Global Exclusive.
Hii timu ishakuwa kubwa sasa hivi. Si ndio? Hii timu ishakuwa kubwa. Ndio maana umeona jana msanii namba 1 barani Afrika Diamond Platnumz amekiri hadharani kwamba amejiunga rasmi na Young Africans. Kwa hiyo hii timu ishakuwa kubwa ndugu yangu.
Kwa hiyo Diamond imemfikia na ameona kuna umuhimu wa kuja.
Na Diamond ikimfikia automatic ile ni kama amri. Kwa pale Mbosso sijui kunani sijui Esma Platnumz sijui hao wote hao Zuchu wote hao automatic bosi akisema ameenda huku na nyinyi automatic mnahama.
Rayvanny, sijui Mbosso, Zuchu,
Kwa hiyo saizi tumemuongeza pia Baba Levo, Mwijaku na ile wote wa Diamond wamekuja huku.
Cha wote wale.
Kwa hiyo WCB ile yote kuanzia nani tena bwana Liza naye wapiga piga biti wale kina Mose Iyobo wote, yani sasa sisi hata ile Wasafi yote sasa ni ya kwetu.
Kina Onesmo,
Kama bosi ni Yanga, kwa hata ile Wasafi FM pia ni ya kwetu. Kwa hiyo akaambia mpangie ichambue Yanga leo.
Jobu ndo mmoja hapa.
Jobu chambua Yanga. Ni mali yetu kwa sababu bosi sasa wa kwetu.
Mwananchi.
Kwa sababu tuna sisi Yanga tunamiliki pia Wasafi Media, tunamiliki Wasafi TV, tunamiliki Wasafi Chawa, tunamiliki Wasafi Empire yote. Kwa hiyo sisi nikaamka hapa nikaenda kwa Dangote kula, ni kwetu.
Ni kwenu.
Diamond wa kwetu.
Hiyo itakuwa imezidi.
Imezidi vipi sasa? Si wa kwetu? Taangalia pia kama ana show, sio anaenda kule wapi Sierra Leone, unaenda naye. Wa kwetu.
Hiyo ruhusa.
Anaenda naye bwana, kuongozana na afisa habari, unaenda unapiga show kule unarudi. Sasa Diamond ana akili, hawezi kukaa kwenye shida kule. Unakaa timu msanii mkubwa kama yule, kila ukitaka kutoa nyimbo ya ubingwa utoi. Sasa vipi unakaa unafanya nini huko?
Kumbe alirekodi nyimbo.
Astoki sasa timu haiperform ndo kama hivyo, sababu za dakika 14 kwa timu itakuja kuniua hii. Kwa hiyo ameangalia akaona hapana. Bwana nimesahau TIFFAH Dangote pia wa kwetu. Tutaangalia.
Unaona mbali Ali Kamwe.
Wote wetu hao. Kwa sasa hivi Tiffah na anko, kwa anko mwananchi yule, mwananchi junior yule.
Kwa sababu ukienda South unapitia kwa Zari.
Tuna mwananchi pale na maex naye wa kwetu wale. Ametuheshimisha kijana, ametuheshimisha. Ametamka hadharani public kabisa kwamba jamani, mimi siwezi kukaa mahala ambako sina furaha. Acha niende huko nikajoin timu kubwa. Kwa hiyo sisi hatuna namna, tumemkaribisha nyumbani.
Ali Kamwe hizo fursa zizitumie zote hizo.
Si wa kwetu yule.
Sasa ndo mpaka South Africa uende kwa Zari.
Ni wa kwetu, yani Diamond ni wa kwetu. Kwa hiyo kila ambacho Diamond anakimiliki au aliwahi kukimiliki ni mwananchi, ni mali ya wananchi. Vyote. Vyote. Misa naye tutaangalia naye wa kwetu.
Wema kwanza ni mwananchi.
Wao stari wa kwetu muda mrefu. Kwa watoto ambao walikuwa wanabishabisha tutawaambia bwana mzee kashakuja, kwa hiyo fuata njia. Wote wa kwetu. Kwa hiyo sasa hivi tunamiliki vitu vingi pale Wasafi. Ni msahau.
Kwa hiyo usishangae sasa hivi ukatoka hapo kaenda kwa Zuchu kumsalimia.
Si wa kwetu, mwananchi mwenzetu. Kama anabisha aseme hadharani, bwana mimi nimkataa bosi. Sasa hivi si ni shoti tu. Aseme bwana nimkataa bosi. Zuchu pia wa kwetu. Yaani Diamond anasema vile kwamba jamani mimi nimehamia Young Africans, maana yake yeye Diamond na vitu na mali anazomiliki zote ni za Yanga.
Ni za Yanga?
Hadi ile gari yake ile Rolls Royce ya kwetu ile.
Rolls Royce.
Naweza siku tunataka tumpeleke Fei kidogo akatembee tembee na panda anaenda kutembea kidogo. Mali zetu hizo.
Ali Kamwe sasa umezidi. Sasa sije kuona kuna mtu mwingine baki ya Yanga like wapi huko Buza, sije kuona ukisema hivi.
Sasa nimekwambia hivi, Diamond ametangaza public kwamba yeye ni mwananchi. Yule ni msanii mkubwa duniani.
Ndio upande Rolls Royce yake.
Ni mwananchi mwenzetu, sisi wananchi ni familia, yani sisi wananchi ni familia. Ndio tunasemaga nyinyi sisi ni timu ya wananchi, yani sisi ni familia moja. Hatuna kubaguana, hakuna kutengana. Kwa hiyo yule akija nyumbani maana yake mali zake ni za kwetu, za kwetu za kwake.
Balevo,
Balevo si wa kwetu muda mrefu, sasa hivi sasa inabidi sasa amekuwa rasmi. Nani?
Mwijaku
Mwijaku naye rasmi. Hataki aseme.
nasema hadharani.
Aseme.
Mwijaku unamsikia Ali?
Maana Mwijaku aseme bana mimi nimkataa Diamond, mimi nabaki na timu yangu. Bosi atamsikia. Lakini bosi kama kaja Yanga automatic people behind boss ni wa kwetu. Kwa hiyo Mwijaku kuanzia leo shekhe, hii ni order. Tusikuone tena ukivaa ile matambara. Njoo hapa Salamani utapata jezi yako safi. Kama Baba Levo alikuwa anapendeza na yeye utapendeza. Zuchu na wewe usiimbe nyimbo zile mpaka kona nataka kukauka, dadangu nafanya mziki show kubwa, timu haina mataji. Fuata ambako baba amekuja huko. Utapata jezi yako na wewe huko, wananchi wana upendo watakupokea. Nani mwingine?
Kina Mbosso.
Mbosso ni utaratibu.
Na mwananchi.
Mbosso sasa mtoto wa Diamond tunamuombaje? Mbosso hii bwana utaratibu. Aje huko.
Haya, zimewafikia.
Wote.
Amiri.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.